Waefeso 6:12 Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Wapendwa, kuna kitu kinachoitwa falme. Hapo katika falme ni vikundi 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 ambavyo vina utawala wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Falme ni aina ya maroho fulani. Kuna mama mmoja nikaenda kumwombea kule Voi, lile pepo nikaliuliza, wewe ni nani? Akaniambia mimi ni ufalme. Nauliza ufalme upi? Akaniambia mimi ni ufalme kutoka Zanzibar. Nimenunuliwa kwa gharama kubwa, wewe ni kama nani unanitoa? Tena likanitaja na miaka, Jeremia, wewe mtoto wa miaka 20 na hey. Kasema hili pepo lilinijulia wapi? Bwana Yesu asifiwe. So tujue kwamba ile ilikuwa ni falme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu huwa wanafikiriaga pepo, ukisikia pepo unafikiria ni viwango vimoja. Hapana, kila falme ya pepo ina viwango vyake. Haleluya. Kuna watu walikuwa wanaitwa wana wa Skeva, watoto saba. Huyo Skeva alikuwa ni kuhani mkuu. Walienda kutoa pepo. Walisemaje? Unajua, pepo kwa jina la Yesu aliyehubiriwa na Paulo, hebu mtokeni huyu mtu huyu. Mapepo yaliwaambia Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, njoni hapa. Walipigwa wakararuliwa nguo, wakatoroshwa wakiwa uchi. So bila shaka hilo pepo lilikuwa na kiwango kuwaliko. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hebu angalia vile Biblia inaendelea na kusema. Inasemaje? Inasema kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Mamlaka ni authority. Mamlaka sio nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu za giza na kuna mamlaka. Wacha nikwambie mamlaka ni nini. Nguvu ni pale ambapo unaona utendakazi unafanyika. Ukiona mchawi anapaa, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mchawi anapaa na uteo ama anapotea na kutoweka, wengine wanasema huwa tunaingia na kona za nyumba, ile ni nguvu, lakini hayo sio mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka ni pale ambapo pepo libaya litatoka kuzimu lije liongee kwa anga ya Mombasa, liseme kuanzia leo wanaume wote wanafanyika mashoga. Utaanza kuona kijana amekuja, kifua kimesimama imara, ghafla anaanza kunani, anataka vipodozi. Kijana kidogo anakuwa bwana haeleweki. Wengi wao sio kupenda kwao. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanampenda Mungu kabisa, lakini walikamatwa na maneno ya mamlaka yaliyotamkwa. Nguvu ya mamlaka iko katika mdomo. Ndio maana unasikia jina la Yesu linabeba mamlaka ya kukomboa, lakini damu yake ndio inabeba nguvu. Haleluya. So jina la Yesu linabeba nini? Mamlaka, lakini damu yake inabeba nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana likapewe sifa. So kuna